Wakati Mungu anapokuwa amekusudia kufungua milango iliyofungwa kwa namna ya kutokuruhusu baraka zako, elewa ya kwamba yupo aliyekuwa amehusika kufunga. Na wakati anapokuwa ameona kwamba umepata nguvu, kuna namna anaweza akaendelea kuinua upinzani. Elewa wazi kwamba wakati unapokutana na upinzani, haimaanishi ya kwamba huna nguvu ya kushinda. Kwa sababu hiyo, upinzani unapokuwa umetokea mbele yako, hauji kwa lengo la kukufanya ukimbie. Naongea na watu wanaonielewa, ninajua hivyo. Walio mashujaa siku zote wanapoona upinzani umetokea, huwa hawaoni upinzani kama tatizo, isipokuwa wanauona upinzani kuwa ni fursa ya kuwapa nguvu ya kuinuliwa katika eneo fulani. Naongea na mtu anayenielewa vizuri hapa. Upinzani unaouona katika maisha yako, majaribu unayoyaona yameinuka kwenye biashara, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye kazi, hayaji kwa lengo la kukufanya uwe duni, isipokuwa yanakuja kwa lengo la kukutambulisha kwa kuwa wewe ni mtu uliyekusudiwa kuinuka sana. Elewa wazi, jaribu linatumika kuwa daraja la kumwinua shujaa. Naongea na shujaa hapa. Sikiliza, hakuna jambo baya sana ambalo watu wengi wanalifanya katika maisha kama wanapoingia katika majaribu alafu wakaona jaribu kuwa ni tishio. Jaribu linapokuwa limeinuka, hupaswi kuliona kama tishio. Lazima uone kwamba jaribu linapokuja linakuja kwa lengo la kukupa nafasi ya kujulikana mahali ambapo watu walikuwa hawakujui. Kwa nini? Kwa sababu jaribu nalolipitia haliji kwa bahati mbaya. Inawezekana unaniuliza kwa nini? Nabii ana maana gani? Elewa hivi, hakuna jaribu unalolipitia lisilobeba fursa ya kukutukuza katika maisha haya. Israeli walifikiri wale waliowainukia walikuja kwa lengo la kuangamiza, wakasahau kwamba yupo Mungu aliye pamoja nao. Na Mungu alipoona katika mioyo ya wana wa Israeli kuna hofu, anamwambia Musa, wala usiogope, usimwogope huyu Ogu mfalme wa Bashani, kwa kuwa huyu nimemweka mikononi mwako. Adui anayeinuka mbele yako, maana yake ni hiyo. Mungu anapomleta au anapokupa nafasi ya kumtambua, amekupa nafasi ya kukutambulisha mbele ya huyo adui na mbele ya watu wengine wasiokujua.